Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aliotufanya sisi baada ya muda mrefu kuachana, na leo Mwenyezi Mungu akatujalia kuonana na mwanangu kipenzi ambaye ni Kishki. Leo nimemuona pale, jana nilikuwa naye. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Kubwa sina kwa sababu yote yashazungumzwa. Wasomi wangu, wanafunzi wangu, tunawahusia jamani, kusoma sio utumishi peke yake, na unachokipata utumishi bado nawasisitizia, mnapokwenda katika huko mnakokwenda, basi muwe mfano mwema wa kuweza kuliweka jambo letu la dini katika kila mitaa. Mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, muwe mnawanasihi kulingana na wakati jinsi ulivyokuwa. Na hususan tumezungumzia hali ya nchi jinsi ilivyokaa, imekaa vibaya kutokana na nyinyi kina mama. Mmekuwa waharibifu sasa hivi wa nchi yetu. Tunawaomba jamani, mkawe walezi wa wenzenu ambao hawajielewi. Mkiwaelewesha penye na kumi, mtapata hata mmoja naye akawasaidia kuwaelewesha wengine. Pia namsisitizia babangu kipenzi, muhadhara mwingine unaokuja baba, Tanga imeharibika. Uharibifu mkubwa ni riba. Naomba uzungumze na kina mama, mambo ya riba yamezidi kupita kiasi. Hawajali kuona kwamba hiki ni kitu ambacho kina madhara kwao wao, lakini kwa sauti yako wewe mgeni, insha Allah kina mama watasikia. Takbir! Na pia nayo raha na furaha ya kualika pia ijtimaa, inshallah tutawapa barua rasmi na vipeperushi rasmi. Mwenyezi Mungu akipenda, mwezi wa 8 inshallah tutawatakeni pale. Hakuna makubwa ila ni kufahamishana kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuishije. Hilo ndio muhimu kwetu. Inshallah Mwenyezi Mungu awape utulivu katika masomo yenu, akawape utulivu katika makazi mapya, akawape neema za kuweza kupata kazi ambazo zitaweza kufanya na nyinyi pia muweze kuwasikiliza wakubwa wenu na muweze kuliendeleza jambo lenu la kidini. Na inshallah Mwenyezi Mungu awape hela za halali kuweza kusogeza dini yetu. Kama hivi leo kunatakiwa laptop wafanya kuchangiwa, lakini kama unazo wanasema msichange, mimi ninacho hiki natoa milioni 1. Takbir! Inshallah muwe katika imani ya kutoa, kwa sababu dini yetu bila kutoa haiendi mbele. Hili mimi sina zaidi jamani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana wanangu, asanteni sana.